Ndani ya jimbo letu kulinda kura. Kamanda Patrick Ole Sosopi, tafadhali.
Tupige mabomu, CHADEMA ni serikali ijayo.
Ameacha kugombea kwa sababu na yeye atahama. Fredi, maneno mengi waliozungumza CCM na vipele wao leo ni aibu inawapata. Fredi ameombea kula Jonas Laizer na kila mmoja ameweza kuona hapa. Peoples, hebu nyosha mkono kama unamsupport Fredi, nyosha mkono. Hiyo ni kura ya nani? Kura ya nani? Jonas. Sema Jonas. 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 Ndugu zangu, kama ambavyo nimeweza kujitambulisha, mimi ni operation commander na mwenyekiti wa baraza la vijana CHADEMA Taifa. Naongoza vijana wajanja wa nchi hii wote, sio washamba sawa na Chama cha Mapinduzi. Nikuombeni nikiwa kama operation manager katika uchaguzi huu, nimeweka kambi toka kampeni zimeanza. Nimezunguka na kuifahamu Monduli vizuri. Nimezunguka na kuona namna ambavyo Monduli mlipata kuwa na historia na maitendea nchi hii heshima kubwa sana, kwa kuwa ni mahali ambako mmetoa viongozi wenye historia kubwa katika nchi hii. Tunaye Lowassa hapa ambaye mataifa yote duniani akisimama mahala popote katika jukwaa lolote, CNN, BBC na vyombo vyote vitaandika, hata kama vyombo vyao havitaandika. Mnajua namna ambavyo Monduli inatambulika katika ramani ya dunia. Leo tuko hapa tukishiriki uchaguzi kwa mara nyingine tena. Sio kwamba aliyekuwa mbunge amefariki, na heri hata angekuwa amefariki, kwa sababu tunajua kila binadamu yeyote anayezaliwa, unazaliwa, utaishi na kuna siku utakufa. Hakuna atakayedumu milele. Lakini leo tunakuja mara hapa, ndugu zangu wa Makuyuni, kuzungumza na nyinyi kwa takriban miaka 2 toka mmemchagua Karanga kuwa mbunge wa Monduli, tena kwa heshima kubwa ya mzee wetu Lowassa. Mzee Lowassa juzi alisema, na hii tumeielewa. Binafsi nilikuwa sijui kwa nini alihama. Kumbe jamaa alilamba milioni 600, alafu hela zote akahonga, nyingine akafanya mambo mengine, hela zimeisha. Na hapa hapa Makuyuni nina taarifa ameuza mlima mahali fulani. Ni kweli ama sio kweli? Sasa alikopa milioni 600 zikaisha, ameuza mlima wenu na hata chenche hajarudisha, anasubiri sasa aiuze Monduli. Tarehe 16 lazima tukakatae biashara hii. Lazima kila mmoja wetu atambue na nafasi ya kufanya mabadiliko katika nchi hii. Lazima kila mmoja wetu, bila kujali rika alionayo, bila kujali jinsi alionayo, bila kujali kabila alionalo, bila kujali dini alionao, tunahitaji kufanya mabadiliko ya kweli, na huu ni wakati wake. CHADEMA toka tumeanza kuwa chama cha upinzani kimepigwa propaganda nyingi sana. Wakasema chama cha kaskazini, wakasema chama cha kidini, wakazungumza mambo mengi, lakini wakati wote tunawaambia Watanzania, toka tumeanza kuongoza nchi hii katika nafasi mbalimbali tulizoaminiwa, nafasi ya kitongoji, nafasi ya kijiji, nafasi ya kata, nafasi ya ubunge, chama hiki kinakuwa kuliko chama chochote cha siasa toka mfumo wa vyama vingi umeanza katika nchi hii. Hakuna chama kinachokuwa kama CHADEMA. Na CHADEMA tuna slogan tunayoiamini wakati wote kwamba kuifikia nchi hii ama kuiongoza nchi hii ni sawa na safari ya treni kutoka Dar es Salaam kuelekea Kigoma. Wapo watakaoshuka njiani, wapo watakaoendelea na safari. Lazima tutafika Kigoma siku moja nchi hii Itaongozwa na Chadema whether you like or not. Karanga na wenzao walionunuliwa wananunuliwa kama bakshishi na serikali hii ya Magufuli toka imeingia madarakani. Ni serikali iliyojinadi, ni serikali ya viwanda ambako mpaka leo miaka miwili hakuna kiwanda chochote cha maana. Serikali imejinasibu katika kuleta ajira wakati umasikini umeendelea kukithiri katika nchi hii. Serikali ambayo leo imeongeza hofu katika nchi, watu wanaogopa. Serikali ambayo leo hii Watanzania hawana uhakika, ukikosoa, ukiwasema viongozi, kuna mawili ama matatu, ama unapigwa risasi, ama unapotea, ama unatekwa. Nchi hii kuna watu wanataka kujimilikisha. Haki ya Mungu hatutakubali. Nataka niwahakikishieni ununuaji wa viongozi wa upinzani, kununua diwani ama mbunge wa upinzani, huwezi kuiua Chadema. Chadema is a lifestyle. Chadema ni maisha ya kawaida ya kila siku. Unapofikiri kununua diwani ama mbunge ili uiue Chadema, Kalanga ameondoka yeye pamoja na Kadogo Tumbo Tumbo. Hamna zaidi ya watu wengine waliondoka. Watu wa Monduli, sijashuhudia mtu yeyote akisema naungana na Kalanga na kundi lao kwa biashara aliyoifanya. Hawawezi kuwapata watu wa Monduli kwa sababu mnajua kwa nini mko Chadema na kwa nini mnahitaji maendeleo. Na wafananisha kina Kalanga na CCM kwamba leo kufikiri kununua mbunge wa Chadema ama diwani wa Chadema, Chadema ni software. Yaani ni sawa una simu ya mkononi ndiyo Chadema, alafu Kalanga na kina Kadogo ni kasha la simu. Hivi kununua kasha na simu, nani anayepata hasara? Haya ni makasha ya simu, tutabadilisha. Jonas ambaye ni engine ataendelea kuiongoza Monduli tarehe 16 tukamchague. Haya magarasa wanayonunua ambayo tunaweza tukasema ni hardware, maana Chadema ni mahali ambako viongozi wanapikwa. Leo serikali hii bila kuwa na aibu yoyote ni serikali inayoamini kutoa rushwa, si tu ya fedha, hata rushwa ya vyeo. Magufuli hili hawezi kukataa. Zingekuwa ni nchi za kidemokrasia, mahakama kuwa huru, polisi kuwa huru. Yaani leo mtu anajiuzuru Chadema, asubuhi yake anateuliwa kuwa mgombea ama anateuliwa kuwa DC. Hii ni rushwa ambayo kila Mtanzania anatakiwa kuikataa na ni uhuni kabisa. Fedha ambazo alikopa na madeni mengi alionayo pale makao makuu ya chama, tuna duka la nguo za chama, bendera, kadi, kapero, combat na t-shirt. Mwezi mmoja kabla hajahama alienda kukopa nguo za chama zaidi ya 2,800,000. Mwambieni akarudishe fedha hizo kwanza kwa kijana yule anayeuza nguo za chama, sawa? Na madeni mengine mengi yanayodaiwa, sio kuwatisha watu kulindwa na usalama kila mahali. Hatutaogopa na msije mkaogopa. Atakuja kuwatisheni, anasema kwamba hata mkimpa kura moja atatangazwa. Aja Mungu, labda hii nchi ipinduke, jua litoke huku lielekee huku, lakini kama linazamia huku hatutakubali. People Chadema ninja ninyana chama na iholo wase heshima sabuna leng enaji nanyorie CCM ninjapo ibaitie Lowassa otaasariki kumota nako oete heshima sabu kake nyolo taata oitua mor Lowassa papalang nemori nesuri ning'wari oyo Chadema niking'amu nikincho metoriko oloholang wanachamang maita tenebo amu kama taata kuna baksidanati Chato, kama taata kulo maendeleo ti Chato tenapa teneme Lowassa orais naita tele jimbo meyona yotum kuna.
Sidano kuna tokitin sidan natii Chato taata. Paa kanyoo pikimbaro yiok anaa Irmaasai olosho lai. Nyelele karanga homo maita karanga nijo olalaki oibilo tenkutuk. Kama tinibilo olalaki tenkutuk, indimu ayawa nirinyoki ewueji naibilo nchelo aimisie Enkai naing'or donyoroto. Maitaa tenebo matany antapal vitisho, antapal enkuretisho amu kitii tenebo kirip kuna kurai, antoosh nkurai, antolikiti loopapa, antolikiti irmurran, antolikiti ntasati, kiyieu ele jimbo Jonas Njiako orbungei tarehe 16. Peoples!